Lakini akipata mtu ambaye anamshika vizuri, anamfanya anakuwa kwenye hisia kali, obviously lazima atasahau huko alikotoka.
Mm. Okay. Na kwako wewe, kwa mtu ambaye amekushika vizuri hivyo hadi ukasikia raha zaidi, lakini hana hela, alafu kuna bandido kabisa huko ambaye hajui hata namna ya kuangalia oil kama lipo sawa, hajui kuangalia betri lipo vipi, ila hela anazo.
Hey. Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Yupi sahihi ambayo kwako unaweza kusema utaenda naye?
Kwa kweli mi sipendi maumivu. Sipendi maumivu.
Kwa hiyo nataka, yeah,
Sipendi maumivu. Bora niende kwa ambaye hana hela, lakini ananiweka kisawasawa.
kwa ambaye hana hela anakuwa sawa sawa.
Yeah.
Sure.
Yeah. Lakini sasa, yeah, lakini bahati mbaya sasa
Kwa karne hii ya 2025. Yeah.
kwangu mimi nimebahatika.
Aha.
Nimebahatika, I'm very blessed.
Yes.
My guy ana hela, lakini anaweza kunikunja vizuri.
Alafu yupo yani eneo zote yupo fresh kabisa yani.
Anajua kazi yake. Yes.
Oh, wow.
Yuko vizuri.
Na kwa miaka hii alafu watoto wao siku hizi kweli unafikiri wanaweza kamwacha mtu ambaye ana hela kisa mtu tu anakunja vizuri?
Kwa karne hii wengi wapo hivyo, watoto wanaangalia pesa kwanza alafu mapenzi baadaye.
Mm. Mhm.
Lakini shida moja inayokuja, tunarudi pale pale, unakimbilia kwenye pesa ambapo huandaliwi, badala ya kuenjoy mapenzi inakuwa maumivu.
Yeah. Mm. Okay.
You understand?
Mm.
Hajakuandaa vizuri, sehemu yako bado imekuwa imekauka, anaingia.
Yeah.
Akiingia, maana kutakuwa kuna msuguano, that is the friction.
Mm.
Friction inapotengenezwa inatengeneza nini? Michubuko.
Mm.
Michubuko na vidonda ndo mwanzo wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, maambukizi ya magonjwa ya UTI na nini na vitu vingine, kwa sababu ya ile friction.
Okay. Mm. Yeah, okay.
So naenda kupata pesa, lakini natoka pale na maumivu kesho.
Okay.
Wapo wengine mpaka inabidi wajikande maji kwa sababu anaumia.
Mm.
Ukienda chooni unakojoa unaumia.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Anakuachia magonjwa, anakuachia maumivu.
Mm.
At the same time hakusatisfy, yani ile kufika, kwa sababu yeye anakuwa anafanya afike yeye, lakini sio ufike wewe.
Yeah. Wewe.
That means anakupelekea wewe kuwa kwenye hisia za kutafuta mtu mwingine wa kuweza kuzikizi hisia zako.
Yeah.
Kwa wewe unabaki kule ulienda, umepata pesa lakini hisia zero.
Okay.
Magonjwa unayo, kila kitu unacho.
Mm.
So hakuna faida hapo, zaidi ni hasara.
Hakuna faida hapo. Okay.
Yeah.